Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na record label ya WCB Wasafi. Hawa watu bwana ni wamezidisha balaa kumposti Zuchu, na hapa leo sasa hivi wameposti hapa video ya Zuchu akiwa na Diamond Platnumz. Alafu nakuja na kusema hebu watagini kama unawajua hawa watu, hashtag salama, hashtag WCB for life. Sasa watu wamewashambulia sana kwa sababu mara nyingi sana kama nilivyokuambia kwamba hawa watu bwana wanakuwa wanamposti sana Zuchu, na hii ni mara zote ambapo anakuwa amegombana na Diamond Platnumz, basi record label WCB Wasafi wanakuaga na wanamposti mara kwa mara. So mashabiki wa Zuchu, team Zuchu ni wanaona kama wanamtumia Zuchu, hawajali kwamba anapitia kipindi kigumu, hawajali kwamba bwana yake ambaye ni boss wa record label anamtesa na vitu kama hivyo. Kama huyu hapa anasema kwamba Zuchu, can't you see they are just using you? So huyu hapa anasema Zuchu, ina maana huoni kwamba hawa watu wanakutumia? Huyu akaja akasema kwamba yani hadi wananikera, tatizo hela hana. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwani yeye si alimtumia before hajawa hapo alipo. Huyu akaja akasema wewe pesa uko nazo, kwa sababu kwamba wanatumiana wote, kila mtu anapata kitu, tena Zuchu ndo anapata pakubwa zaidi. Bila Diamond Platnumz Zuchu tusingemjua. Huyu akaja akasema komeni mbwa ninyi. Anasema hii ni ya muda sana, hatutaki shobo, mwacheni Zuchu wetu. Huyu akaja akasema wanafiki sana hawa record label ya WCB, kwa sababu kwamba Zuchu wenu tangu lini, kwamba Zuchu wenu tangu lini mbwa wewe. Anasema bila Diamond Platnumz wewe ungemjua Zuchu. Yeye akaja akasema eti Zuchu wetu toka lini? Yeye akaja akasema hebu toka hapa. Ningemjua ndio. Kwa hiyo ndio iwe sababu ya kumdhalilisha kisa yeye ndo kamtoa. Hebu tupisheni huko. Huyu akaja akasema kwamba dada zake Zuchu wa mitandaoni tuungane kumwombea mdogo wetu maskini. This is not normal. Huyu akaja akasema kwamba yes, but it's old video. Huyu akaja akasema ni old video. Hizi kwamba ni old video lakini record label inazitumia hizi hizi video ili Zuchu abi attacked. Huyu akaja akasema kwamba you guys stop using Zuchu. Kwa sababu kwamba nani kakwambia anatumika wewe? Kwa sababu kwamba inauma sana ise. Sijui lini atapata fahamu Zuchu. Siku akijua huyu jangili hamfai itakuwa kashachelewa. Yaani bora atoke aanze kujitegemea, ale dili za zamana, aendelee na maisha yake na familia. Huyu akaja akasema it's old video. Kwa sababu kwamba wewe huoni kuwa video ni ya zamani, wanapost tu ku create attention. Huyu akaja akasema mbwa ninyi, hebu mpostini na Mama Dangote na Esima wake. Anasema kwamba achaneni na Zuchu. Anasema kwamba mnadhani nafurahisha na huyo bosi wenu. Huyu akaja akasema hebu tulia wewe. Kwa sababu kwamba yani mradi tu Zuchu atukanwe. Kwa sababu kwamba Zuchu ni mzuri zaidi akitokea bench. Huyu akaja akasema kwamba mnatafuta kuchambwa nyie na demu wa bosi wenu. Huyu akaja akasema ndicho wanachokitaka hawa. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu atawachamba kweli kweli hawa record label WCB kwa sababu Zuchu pia agachelewi. Kwa sababu kwamba Chibu huo mkono ameshika uno au yakasema kwamba ila huyu demu nilichogundua umaarufu wa Diamond Platnumz ndio unamsumbua au sijui ni mtoto, maana Diamond Platnumz anafanya anachojisikia. Da, inaumiza sana. Ninge mchukua mimi asingekuwa asinge kuwa na Diamond, angekuwa alone. Huyu akaja akasema kwamba na apunguza kiherehere, hiyo ni video ya zamani au unataka tukuletee hadi picha walizopigwa? Huyu akaja akasema kwamba we naye hii ni ya muda sana. Huyu akaja akasema kwamba eni Edibia wa East Africa ndo huyo mtoto mjinga sana huyo. Huyu akaja akasema kwamba there is something called self respect. Anasema kwamba na kuna baadhi ya wanawake hawana hiyo kitu. Anasema kwamba wako tayari kupoteza self respect, lakini wakumbatie kitu ambacho wanaamini kwamba ni kizuri kwao.
Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje, and you can use your brain as well. We huoni kuwa hii video ni ya zamani? Huyu akasema kwamba video ni ya zamani ndio, lakini Zuchu kwamba video ni ya zamani ndio, lakini Zuchu kwani hayupo na Diamond? Huyu akaja akasema like hapa kama unaikubali couple. Kwa sababu kwamba twaipenda hii couple but twasikia uchungu sana Diamond anavyomfanyia Zuchu. Kwa sababu kwamba ndo changamoto hizo, but hawa wanajuana wenyewe. Sisi ndo tunaumiza vichwa tu huku mitandaoni. So keep addressing this couple forever. Huyu akaja akasema kwamba stop it right now, acheni kumtumia Zuchu jamani. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema da Zuchu tunakuonea huruma sana, wewe hujionei jamani, sijawahi kabisa kucomment ila leo umeniumiza sana, ninakupenda mno ila wewe hujipendi kabisa. Anasema haya mapenzi hayaingiliwi. Anasema nishakubali mapenzi hisia, zikiisha utasepa. Huyu akaja akasema hii ni video ya muda, hebu tulia, alafu ngoja awachanganye mpaka mchanganyikiwe. Huyu akasema kwamba video ni ya muda ndio, lakini si yuko na Diamond. Huyu akaja akasema Mungu nifundishe kunyamaza, maana hiki ninachokiona mimi ni kasongo wewo kasongo wewo. Sasa kwamba hii ni nini tena? Huyu akaja akasema naona Wasafi wametumwa na bosi wao waposti Zuchu ili aregee. Nasemaje mimi mtoto wa babake mdogo na Zuchu. Yani kama Zuchu amekaza, yani kaza hapo hapo. Yani kama Zuchu umekaza kaza hapo hapo haswa, labda aje akuoe ndio ulegeze. Huyu akaja akasema kwamba jamani, hata Allah anayapenda haya mahusiano, please please, msiachane. Huyu akaja akasema pumbavu zako wewe, huoni Zuchu anateseka, anaumia, anateswa na Diamond Platnumz? Team Zuchu bwana.